Na Kisinda nani wa kucheza naye? Hakuna. Na Kisinda wa kucheza naye? Hakuna. Watatuweza kweli wale mababu wale wa Msimbazi? Hawatuweze.
Homa ya pambano kati ya Yanga na Simba inazidi kupanda. Sasa tupo kwenye daladala, kwenye usafiri wa umma, tumekutana na shabiki kindakindaki wa Yanga maarufu Utopolo. Sasa Utopolo, hebu tuambie mechi ya Jumamosi kati ya Simba na Yanga, wewe unaizungumziaje?
Onyango anaweza kumzuia Kisinda? Onyango anaweza kumzuia mtoto Tonombe? Onyango anaweza kumzuia Kalinyozi? Onyango anaweza kumzuia mtoto yule Michael Sarpong? Mwili nyumba anacheza dakika 240. Yaani Onyango hawezi kumzuia. Morrison sasa hivi kashakuwa Tyson, anapiga watu. Tunataka tumpambanishe kwenye mabondia ambao wapo nchi hii. Twaha Kiduku.
Utopolo ameongeza kuwa yeye na mashabiki wenzake wa Yanga wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa kifua mbele, kwani kikosi chao kinaongoza ligi na kijapoteza mchezo hadi sasa.
Njoo Jumamosi Taifa. Dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu Michael Sarpong kaingia kwenye nyavu. Dakika ya 15, ya 20 Tonombe kashaingia kwenye nyavu. Dakika ya 30, 35 mpaka 45 unaenda mapumziko. Master Kisinda imo. Kama unabisha ndugu yangu, piga kelele kwa Kisinda wake.
Nikiripoti kutoka kwenye daladala ya Mbagala Kawe, mimi ni Leonard Nyoni wa Star TV.
Piga kelele kwa kalinyozi wake pam pam, piga kelele kwa kalinyozi pam pam pam. Wauwe baba Jumamosi.